Joka Hamida Wendi. Tutamlinda kwa malungu na mapanga, wakimgusa tutawasha sha sha sha, tutawachinja.
Mkolela, vipi angani angani mchana kote huu? Kulikoni?
Angani angani ni kama unavyoniona, sielekei mahali popote, ila tu nimeona kwamba nijaribie usafiri wangu, maana una takribani kama mwaka mmoja huko ndani. Sasa nikahisi kwamba unaweza ukafa, na ukifa usafiri wangu mtaalamu wake anapatikana Ethiopia tu, pale mji mkuu Addis Ababa. Kwa hiyo nimeona ni usurvey kidogo niweze kuona, ila nilipokuona kwa mbali nikaona sio vyema nishuke tuweze kusalimiana. Vipi, unaenda wapi?
Kuna poli fulani naelekea kwenda kutafuta dawa ili niweze kugundua ni nani aliyemchukua mwanamke mjamzito.
Ah, Kalunde, hiyo ni nzuri, maana hata ule mpango wetu ulioniambia kuhusu Kibangule nadhani ndio muda mwafaka. Kwa hiyo nimemwona nikiwa kule juu, nikaona nishuke nimsalimie kidogo. Hapo unaponiona nimetoka kumbusti kakofi. Kwa hiyo nataka nikwambie tu kitu kimoja Kalunde, kile unachokisema kiwe kiko sahihi, maana na wewe kuna muda mwingine waga ueleweki. Endapo utanidanganya kuhusu hili, nadhani unanifahamu. Kama kawaida yangu nitakuua.
Mkolela, tatizo lenu huwa hamniamini kabisa hata kidogo. Na ndiyo maana kipindi kile mlishindwa kuniamini. Matokeo yake yule mwanamke mjamzito akachukuliwa. Alafu kwa nini nikudanganye ili nifaidike na nini? Mimi ninachokwambia ni ukweli kabisa. Mizimu yangu haijawahi kunidanganya hata kidogo.
Ah, basi sawa, we nenda huko polini katafute dawa yako, na mimi nirudi zangu, maana nataka nipite pale sheli niongeze mafuta kidogo, niendelee na kula misele. Bye bye, tutaonana kwenye msiba wa Kibangule.
Mugonire mizimu, mugonire fijo, umwana gwenu Mwanji ikulonda umusaada, munture inguvu syake siweze nkuvuja, munture fijo. Zakayoko,
Lango.
Zakayoko,
Mwandola.
Lango. Kalunde, kama nilivyokuahidi ndivyo ninavyoenda kutekeleza. Tunaenda kumrudishia Mwanji nguvu zake sasa.
Tumeshindwa kurudisha nguvu za Mwanji kwa sababu Mwanji alikuwa na nguvu kubwa sana, na hata sielewi ni nani anaweza kurudisha nguvu zake.
Kiukweli nazidi kuchanganyikiwa kabisa na ninashindwa, sijui nimsaidieje. Hii ni mara ya pili sasa. Watu ambao wanawategemea mtaweza kurudisha nguvu za Mwanji na nyie mnashindwa. Nitafanyaje Mandola? Alafu na kitu kingine, Mwanji alipewa mamlaka ya kumlinda yule mwanamke mjamzito ambaye hakuna mganga yoyote yule anayeweza kumgusa wala kumrudisha kwenye hali yake ya kawaida. Sasa hivi nikimwangalia yule mwanamke mjamzito, hali yake sio nzuri kabisa. Hapumui, haoni, sijui wale waganga walimnywesha dawa gani.
Kuna kitu nimekumbuka. Kuna mtu mmoja tu peke yake ndo anaweza kurudisha nguvu za Mwanji.
Ni nani huyo?
Huyo mtu ni babu yake Wendi. Ndio aliyowapa nguvu Mwanji pamoja na mdogo wake Sura Mbili. Na kama ikishindikana kumpata, inabidi umpate Sura Mbili. Na kwa bahati mbaya, Sura Mbili alishaondoka katika hichi kijiji. Cha msingi, inabidi uende ukaongee na Mwanji ili akwambie Sura Mbili yuko wapi. Uende ukaongee naye, uje naye hapa. Na baada ya kuja naye hapa, inabidi tuunganishe nguvu, mimi, wewe pamoja na Sura Mbili, ndio tutaweza kumrudishia Mwanji nguvu zake.
Sawa Mwandola, ngoja niondoke haraka sana iwezekanavyo, nikamtafute Mwanji ili aweze kunielekeza ni wapi alikoelekea Sura Mbili, ili tuweze kuunganisha nguvu zetu tumsaidie Mwanji.
Vipi mganga Kibangule? Mbona nyumbani kwetu saa hizi? Kuna shida?
Nilikupa masaa 24 ili uwe tayari umeshanipa penzi, lakini mpaka sasa sijapata majibu. Vipi? Uko tayari wifi yako afe?
Ndio. Ndio nilikuwa nataka nije nikutafute. Nikwambie kwamba nipo tayari.
Upo tayari? Wifi yako umempata? Umempata? Umempata. Afu kitu kingine, kaka yako amesharudi?
Hapana, bado hajarudi.
Oh, sawa. Vipi? Utakuja kwangu au mimi nije kwako kwenye jumba kubwa ili tujitadamue, eh? Eh? Ni mwendo wa huu mtu. Unasemaje hapo?
Hapana, kwa hapa haiwezekani. Mimi nitakuja huko nyumbani kwako baadaye.
Sawa. Hakikisha unatekeleza ahadi yako. Na kama ukishindwa kutekeleza, wifi yako atakufa. Mimi Kibangule hutoweza kuniona tena, na tiba yangu hutoweza kuipata tena kwenye maisha yako.
Mwanji, ni kama ulivyoona, nguvu zako zimeshindikana kurudi. Hivi Sura Mbili ni wapi alikoelekeaga? Maana ni msaada pekee uliobaki. Naomba unielekeze ni wapi alikoelekeaga ili niweze kumfuata huko huko aweze kutusaidia.
Mimi sielewi. Mimi sielewi. Huyu Sura Mbili naye ananichanganya, umeelewa? Ananivuruga. Sikiliza, aliniahidi kwamba anaenda kutoa tiba kwenye kijiji cha Lola Mbili na hatochelewa kurudi, lakini mpaka leo hajarudi. Siku zimeenda, wewe haonekani. Hii ina maana gani? Hii ina maana gani? Naomba nisaidie Kalunde, nenda kamtafute, umeelewa? Nenda kamuulizie huko. Mimi nina imani kwamba kama alienda huko atakuwa ni maarufu kwa sababu ya kutoa tiba. Nisaidie. Ah, nguvu zangu zirudi, mimi sielewi mama akifa mimi nitaenda wapi? Mimi nitamwambia sielewi, sielewi Kalunde, hebu nenda. Ah.
Pole sana Mwanji. Unapokaa na kulia hapo, naona kama vile unapoteza muda. Maana babu yako ulimwahidi utaweza kumlinda huyo mwanamke mjamzito mpaka siku ya mwisho. Lakini sasa nakushangaa unapokaa hapo na kuendelea kulia. Inabidi ujipe moyo ili uweze kumsaidia. Naomba Mwanji ujikaze. Naamini utashinda.
Nenda, nenda Kalunde, nisaidie kumtafuta, umeelewa? Kwa sababu huyo ndo msaada wangu mimi wa mwisho. Ikishindikana basi mimi nguvu zangu ndo basi tena. Ah. Sielewi, sielewi, mimi sielewi. Sielewi. Yaani sielewi mimi Kalunde, nisaidie. Namwambia ukimuona mwambie nikimkuta huko mimi nitamfanya kitu kibaya, nitampiga mimi. Ah, sichanganye mimi sielewi. Ah. Ah, mambo gani haya? Ah! Karibu. Karibu ukae.
Mwanji, sasa mbona unalia? Eh? Na kwa nini unalia? Kama kuna tatizo, niambie. Huenda nikakusaidia hata kimawazo tu. Yaani Mwanji, ungekuwa umenipa jibu langu, huenda ikawa leo tungekuwa tunalia wote hapa. Lakini sawa. Huenda ikawa unalia na mambo yako binafsi. Mimi siwezi jua. Na lengo langu la kuja leo hapa ni kwa ajili ya kufata jibu langu. Kiukweli napitia wakati mgumu sana. Mwanji, penzi lako linaniumiza. Sili, silali. Yaani kiufupi nateseka sana na penzi lako. Naomba unipe jibu langu, lakini pia nihurumie.
Hebu nisikilize, umeelewa? Naomba usiniharibie siku. Hapa penyewe siku yangu ishaharibika, unataka kuharibu kwa mara ya pili? Nakuheshimu, umeelewa? Nakuheshimu kuliko unavyofikiria. Naomba uondoke. Nimekwambia naomba uondoke. Huyu nitakuwa nimemkosea huyu. Nilikuwa na sababu gani ya kumpokea? Ah, nimemkosea mimi Mwanji wewe.
Inaonyesha hapa palikuwa pana mtu. Tena inaonekana ni mtu mbaya sana. Na lengo lake ilikuwa ni kumchukua huyu mama mjamzito.
Kwa hiyo amemchukua?
Hapana, hajamchukua. Ila inatakiwa uongeze ulinzi mkubwa sana hapa. La sivyo atamchukua.
Mwandola, nitawezaje kuweka ulinzi hapa na wakati Mwanji hana nguvu? Mbona huu msalaba sasa unataka kuwa wa kwangu? Utanisaidiaje Mandola?
Hii ni hatima yako Kalunde. Ni hatima yako kumsaidia Mwanji pamoja na huyu dada mjamzito. Inatakiwa upambane kwa nguvu zako zote. Na kuhusu huyu mama mjamzito, nitajaribu kumtengenezea dawa. Tuone kama itaweza kumsaidia.
Sawa Mwandola, nitashukuru. Sijui hata Mwanji ameelekea wapi.
Mrembo, vipi mbona unaenda unalialia barabarani eh? Mimi naona kama unajishusha hadhi. Na ukiangalia umekutana na mimi hapa, handsome wa dunia nzima. Sura yangu inaita kama ni nyimbo, manake ni MP4 kitu kinaita. Na nani huyo mwanaume mjinga anayekufanya wewe unadondosha machozi yako barabarani? Hebu futa machozi, uache kujidhalilisha mtaani. Na kitu kingine, majuzi kati tulikutana, hukuweza kuniambia kwamba unaitwa nani. Mimi hapa na gunia moja na debe mbili. Kwa hiyo nilikuwa naomba hicho chumba chako niweze kuhifadhi vitu vyangu, japo kwa vile chumba chako ni kidogo, niweke tu gunia, debe mbili, hata kama zikaa nje hakuna shida. Lakini hata hilo gunia kwa juu limeliwa panya, ila sio mbaya, mchele ukimwagika, hata kama ukimwagika itakuwa hakuna shida, kwa sababu uko ndani kwenye ulinzi kabisa. Au ulikuwa unasemaje binti?
Sikiliza wewe mbwa. Kwa unakaa na wake za watu kwenye barabara? Eh? Unajua kama ni mke wa mtu? Unajua kama ni mke wangu? Sikiliza nikwambie. Ukitaka kuyashika makalio yangu ujue yana rangi gani, cheza na mwanamke. Kwa wote ulikochezaga naweza nikakusamehe, lakini sio kwa mwanamke wangu. Umeelewa? Umeelewa? Alafu ukiona wanawake wanapendeza, eh? Wamekaa soft soft line line, usifikiri wamejilainisha, kuna watu nyuma yao wanalainisha, umeelewa? Kama unataka kufa kabla ya siku zako, cheza na mwanamke wangu.
Cheza na pisi yangu kitakulamba. Umecheza na yule mwanamke nimewasamehe. Mpaka leo umemchukua. Nimenyamaza kimya, sitaki kuwasumbua. Na nasubiria wakati wangu. Sasa huyu sitosubiria. Mbwa kasolo mkia, nyau kenge mwa kijani.
Mwanji, hebu subiri kwanza. Hivi ulichokisema pale ulikuwa unamaanisha au masikio yangu yamesikia vibaya?
Kiukweli mwana, naomba unisamehe, umeelewa? Nilichokisema pale mimi kiukweli sijamaanisha, ila nilikuwa naomba usijisikie vibaya. Unajua mimi ni binadamu na moyo, tena moyo unavuja damu. Nimegundua kabisa nilichokujibu pale kama nimekukosea, ndio maana nikakufuata kwa nyuma nyuma ili niweze kukuomba msamaha. Naomba unisamehe, nimekukosea. Na kutokana na maombi yako, kiukweli mwana, kwa sasa mimi hali yangu haiko sawa. Kuna mambo yananichanganya akili, yananivuruga. Sasa nikisema nichanganye na mapenzi ndio nitavurugika mara nne. Yaani nitakuwa kama tope tope, umeelewa? Sasa mimi naomba nikuahidi kitu kimoja. Siwezi kusema na kukataa au na kukubalia. Ila kama utaweza kuwa mvumilivu, mimi kuna siku nitakupa majibu ya ndio. Lakini niache kwa sasa, nipunguze kwanza na unisibu. Yakishaisha basi mimi nitakujibu, usijali. Kama utaweza kuvumilia lakini kama utaona kuchelewesha, tafuta mwanaume mwingine. Mimi nitakusumbua kwa sasa, siko sawa.
Mwanji, kiukweli nimekusamehe. Nimekusamehe kutoka moyoni. Lakini pia hata kwa hali ambayo nimekutana nayo leo pale kwako ilikuwa sio ya kawaida kabisa. Sijawahi kukuona kwenye hali kama ile. Na kuhusu kusubiri, mimi nitasubiri. Nitasubiri mpaka pale utakaponipa jibu langu la ndio. Maana nakupenda sana. Nakupenda kutoka moyoni.
Sawa. Mimi nashukuru. Wanasema mvumilivu hula mbivu, na asiyeweza kuvumilia anakula magugu. Umeelewa? Vumilia. Umeelewa? Kuna siku nitakuwa pisi yako ukivumilia, lakini. Umeelewa? Basi kwa heri, mimi naondoka.
Bye.
Seichuka Hamida, Seichuka Hamida, Seichuka Hamida. Wendi,